Light my soul thrives in your light. But
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Adamu West, ni mmoja wa wafanyakazi wa Icon TV naiwakilisha Dar es Salaam. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Icon TV tunawatakia mfungo mwema wa Ramadhan. Ramadhan Karim.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Mbele yako kuna watu wawili ambao kwa sasa hivi wanaonekana kama ni mahasimu na nataka uwashauri hawa watu. Mbele kuna Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, lakini pembeni kuna Maalim Seif Sharif Hamad. Nataka uwashauri chochote kizuri.
Asante sana. Kwanza sisi mwanzoni mwa mgogoro wa ndani ya chama cha wananchi CUF tulitoa msimamo wetu wa kichama. Tulisema kwamba mambo yanayoendelea CUF ni muhimu sana yatatuliwe na wanakafu wao wenyewe. Kwa hiyo wanazo taratibu zao za ndani, na ni muhimu watu wote wa nje, ACT Wazalendo na kadhalika, tusiingilie mgogoro wa ndani wa CUF, waumalize wao wenyewe. Lakini nasa za kibinafsi zipo. Ushauri wangu kwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, kwa Maalim Seif, wakumbuke mapambano. CUF kilikuwa chama cha kikabwela, kilibeba matumaini mengi sana ya makabwela wa nchi bara na visiwani, na watu wengi wamekufa kutokana na chama cha wananchi CUF, wananchi wa kawaida wanyonge walioweka rehani maisha yao kwa sababu ya chama cha wananchi CUF. Na unajua mpaka mtu, usione mtu anaenda kuandamana, usione mtu anakubali kufa. Ukiona mtu yuko tayari kufanya hivyo, manake kwanza ameelewa nia ya dhati ya taasisi na ameikubali moyoni sana mpaka yuko tayari kuifia. Sasa CUF watu wengi wameifia, watu wamepata vilema kwa ajili ya CUF, watu wamekufa kwa ajili ya CUF, watu wamefirisika kwa ajili ya CUF. Kwa hiyo Profesa Ibrahim Lipumba na Maalim Seif wakumbuke struggles, wakumbuke yale mapambano ya watu wengi. Wakikumbuka tu struggles, kuna nia ya dhati moyoni itawafanya wasahau baadhi ya mambo ya kibinafsi na waijenge CUF moja. Huo ndio ujumbe wangu.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.